Watu hawahurumiwi kwenye maisha ili wapate vitu. Chochote mtu alichokuhurumia akakupa atakunyanyasa nacho.
Yes.
Mwanaume yoyote aliyekuoa kwa kukuhurumia atakunyanyasa along the way. Mwanamke yoyote aliyesema hivi, nimemhurumia kwao, nimeamua kuolewa naye kwa sababu anapitia vitu vigumu, mahusiano ya hivyo hayadumu. Mtu yoyote aliyekupa kazi kwa kukuhurumia, along the way itaondoka, kwa sababu you didn't deserve it. Haukuistahili hiyo kazi, ila ulihurumiwa. Nimemwonea huruma, nimeona nimpe hii kazi. Maisha ya kuhurumiwa ni maisha ya kudhalilishwa. Yesu mwenyewe watu wanalialia pale wakati anasulubiwa, "Hii, Baba tunakuonea huruma." Yesu akamwambia, wewe jilieni nyinyi na watoto wenu, hii biashara ya kwangu mwenyewe, hii show mimi naiweza mbona. Yesu kwenye yale mateso ya msalaba alilia sehemu hii Baba alipoondoka.
Moja.
Kwa mchakato wote huu anachapwa viboko, the man with his father, he's okay. Alipotundikwa msalabani, Biblia inasema pale ndipo dhambi za wanadamu wote zikawa zimekuja juu yake. Mungu akai kwenye dhambi, akaondoka. Yesu akapiga yowe akasema, Baba umeniacha. Maana yake nilikuwa naweza kuyavumilia yote haya because you were there, kwa sababu ulikuwepo. But this time you are gone, I am not safe. Wewe ameondoka Juma unalia, kaondoka Joseph unalia. Aondoke mama, aondoke baba, aondoke mume, aondoke mke, you are there. As long as Jesus never leave, as long as Yesu hajaondoka, I am still alive.
Amen. Amen. Yes.
I am still fine.
Amen.
I am still glorious.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Yani usiwape watu nafasi ya kujichanganya, kuamini kwamba bila wao we huwezi. Usiwape. Sisi ndio wale tunaosaidiwa na Mungu, sio watu.
Amen. Yes.
Amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu na kumfanya mwanadamu kuwa kinga yake.
Yes.
Lakini Biblia inasema amebarikiwa mtu yule ambaye Bwana ni tumaini lake.
Amen.
Ujasiri wako uko wapi? Mimi nachoshukuru Mungu, rafiki zangu wako pamoja na mimi. Huwajui wewe, huwajui wanadamu, subiri wakuvute. Kwa kweli mimi nachomshukuru Mungu, yani mume wangu mpenzi anasimama na mimi, anasimama na wewe. Subiri. It has to reach a time. Yes, I thank God for my wife. Yes, I thank God for my husband. But it has to reach a time. God is my supply.
Amen.
The source of my supply. Kama mume wangu atanipa, namshukuru Mungu.
Amen.
Kama mke wangu atanisaidia, namshukuru Mungu.
Amen.
Lakini Bwana ndiye msaada wangu.
Yes.
Hata kama mke wangu atanisaidia, awe ametumwa na Bwana. Ni Mungu ndo alisema si vema mtu huyu awe peke yake. Mke hakuwa uvumbuzi wa Adamu. God from heaven akasema si vema. Haya, wewe uliyejipeleka kwa Kajofu kakuita, yani mimi nimemsaidia sana maishani mwake, lakini kuna watu wajifanya malaika wa zamu usiku wa manane, Jofu umekula? We mama yake mzazi kabisa, ni toto la miaka 30 unaliuliza umekula, yeye asikii njaa, hajui kwamba muda wa kula. Anajua upendo, upendo, upendo ni kuulizana umekula. Yani haniulizi kama nimekula, haniulizi. He, wewe njaa yako kukuuliza nikuulize mimi vipi bwana? Yani mimi hanipigii simu, sijala chakula, yani tangu jana sijala. Wewe una hela ya kula, hujui vyakula vilipo. Je, ni kuishi maisha ya maigizo? Life is real.